Niliwahi kusikia mahala kwamba mfungaji haruhusiwi kuogelea kama baharini ama vipi. Sasa mathalani mfungaji yeye shughuli zake za kiuchumi ni diver, yaani mzamiaji wa baharini, vipi hukumu yake huyu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-akh anauliza kuhusu masala ya kuzamia ndani ya maji hali ya kuwa wewe umefanyaje, umefunga. Kuzama katika maji, kwanza lazima ijulikane unapozama ndani ya maji, maji yanaingia mwilini au hayaingii. Kwanza hapo ndio mahala pa bahth, mahali pa kuwachunguzwa. Kwa kawaida sote tumeogelea ogelea, unapokuwa ndani ya mle maji, yale maji ukitaka ingieni mpako mpaka mwenyewe ufanyeje, utake. Na lilokuwa gumu zaidi ni kwamba uwe umevuta pumzi. Hata ndani ya masikio ukiweka maji hayaingii mpaka ufanye namna ya kuyaingiza. Na mara nyingine inakuwa kwa mfano kwa kukosea au umefanya kitu ile kiungo kimecheza kimekecha kumele maji. Sasa ikiwa kuna dharura ya kufanya hivyo, ikitokezea bahati mbaya maji yameingia, la hukma la, kwa sababu la hukma ala nawadir, hakuna hukumu katika mambo ya nadra nadra. Lakini kama huna dharura ya kufanya hivyo, unakusudia tu nifanye namna hiyo, hapo chochote kilichotokezea kwa bahati mbaya kule kwenye maji kimekuingia, batalat somo, kimetakuwa kimevunja nini somo. Sasa ikiwa kama ni shughuli, huna shughuli nyingine, ukiacha kufanya hivyo maana utakuwa omba omba, basi hapo utasameheka ikitokezea hiyo dharura ya kuingiwa na maji, lakini utafanya shughuli kama kawaida. Kama vile ilivyotokezea kwamba unapokuwa unaswaki au unatumia maji, mwezi wa Ramadhani tumekatazwa katika sunna ya kutia udhu ni madmadha wastinshaq, madmadha wastinshaq. Ulama wakasema kwa mwezi wa Ramadhani ukifanya ile idaratul ma katika koo, ukafanya miezi mingine yote hakuna shaka, lakini kwa mwezi wa Ramadhani ukafanya namna ile, kikapita kitu kwenye koo kikaingia ndani, batati somo, hauwezi ukasameheka kwa sababu umefanya namna kwa kusudi. Ushajua ni mwezi wa Ramadhani haina haja kufanya, haina haja namna hiyo. Kwa hiyo hapo utakuwa umekusudia kitu, kwa kukusudia unaadhibiwa. Lakini ikiwa kwamba imetokezea kwa bahati mbaya, kitu kimeingia kwa bahati mbaya, hata mfano unakuwa kawaida, maana unakuwa kawaida, kuna time inaingia maji sikioni, kwa ile namna ulivyojiweka namna ile inasameheka, kwa sababu wewe hujakusudia kufanya vile. Vile vile pia unatembea, kuna mambo yanazungumzwa kwamba haya yanaitwa nini, maafu anhu, yanasameheka. Kwa mfano unatembea, unaenda yako kupiga miao, na tumeambiwa kupiga miao fanyeje, ujizuie hivi. Sasa wewe umegafika hata kujizuia, nzi akapita mpaka ndani, uwezo kuhesabika umefungua. Ghubari tariq, vumbi, umepita mahala kumetifuliwa vumbi kweli kweli, kama ile vumbi itakuwa inaingia, maana kuingia ndani mpaka utaisema unakohoa, ile kukohoa maana yake vumbi ishafika ndani ya jofu, ishaingia ndani, unakohoa, lile linasameheka namna hiyo. Wahaluma jarra. Muhimu tuzingatie kwamba ipo dharura ya kufanya hivyo, sawa, utasameheka ikitokea bahati mbaya. Hakuna dharura ya kufanya hivyo, somo yako batil. Allahu ta'ala a'lam. Swali la mwisho.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Shehe, nataka nijue jambo moja kwamba tunafahamu Mwenyezi Mungu katika aya amesema mwezi kauandalia machomozi mbalimbali.
Naam, manazil. Tofauti itakayokuja. Naam.
Sasa nitaka nifahamu tofauti ya sisi na Saudia na tofauti ya sisi na watu wa Kenya. Je, kuna usahihi mwezi unaonekana Saudia nzima, sisi wa Tanzania tufunge au tusifunge? Na kuna usahihi ya mwezi unaonekana Kenya na si Tanzania tusifunge?
Inshallah masala inshallah tutayazungumza kunako majaliwa siku za usoni. Ikiwa Ramadhani imeingia kesho kutwa, ndio yatakuwa ni masala ya kuanziwa. Tutayazungumza kwa urefu, kwa sababu masala sio kuonekana mwezi. Masala yapo katika namna gani unathibitishwa ule mwezi, ndio masala yako namna hiyo. Kuna kitu kinaitwa katika sheria yetu ikhtilaful matali', tofauti ya machomozo yale ya jua. Kwa hiyo geographically kwamba kuna maeneo na maeneo wanasibiana.
Tatizo linatupa sisi dhiki, yale matali machomozo tumepangiwa. Kwa mfano saa yetu sisi ukiangalia kwa Greenwich walipoipanga, mstari wetu ni mmoja ambao ni wa 47 kutoka ile longitude kuja kwetu ni mmoja. Kwa hiyo sisi huku East Africa na Saudia tuna saa yetu hizi saa 7 na dakika 35 na huko saa 7 35. Hii ndio inatuzuia sisi kutupoteza, lakini kuna matali ambayo ya jua yanatofautiana. Kwa kiwango gani yanatofautiana, kwa distance gani yanatofautiana, ndio tutakuja kuzungumza, kwa sababu kuna hali ya ikhtilafu kwa maulamaa kwamba je, ukiona mwezi dunia nzima ifunge au ukiona mwezi kwa wale wanaofikiana jua lao, hapa ndo kuna tatizo. Kuna watu wanafikiana jua Mchina hii jua linaenda pamoja, kuna wengine huko kama sasa sisi huko mchana, wengine wako usiku, hawafikiani ile jua. Kwa hiyo hapa ndo ikhtilafu imekuja katika machomozo. Tutaizungumzia inshallah kwa urefu na itafahamika. Allahu taala alam. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, atujalie mwezi wetu uingie kwa wepesi, tupate taufiki ya kufunga, asitupe jambo la kutatiza tusiweze kufunga, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema siku moja tu ukikosa huwezi kuilipa hata kama utafunga siku 1000. Kwa hiyo atupe siha na afya na nguvu tuweze kufunga mwezi wetu kwa uzuri na salama, na tujiombee kubadilika hali zetu katika mwezi wetu huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ila khatima al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sahhil ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif utub bina fi ma nazal innaka latif lam tazal utub bina wal muslimin. Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna fihi lis-siyam wal qiyam wa tilawati al-Quran برحمتك يا عزيز يا حنان يا منان. وصلى الله على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.